Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, tunaendelea kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Umekuwa saa tena mwingine mzuri tu kujiunga nami baada ya Sheikh Hassan Chizenga kutuaga vizuri tu na kutuomba tufunge kwa siku hizo tatu ambazo amesema kwa ajili ya kuliombea taifa letu, na hasa wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 10, vyama vya siasa vikiwa katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwashawishi wapiga kura ili kushiriki na kuwapiga kura katika uchaguzi huo. Kwa hivi sasa tunazungumzia maonyesho ya 15 tangu yaanze mwaka 2005 na sasa yametimia umri wa miaka 15. Haya ni maonyesho ya vyuo vikuu. Yanafanyika wakati huu ambapo dirisha la wanafunzi kuanza kufuatilia vyuo na kupata udahili likiwa limefunguliwa. Katika kuzungumzia maonyesho haya ninaye mkurugenzi wa uratibu wa udahili na utunzaji wa kanzidata kutoka Tume ya Vyuo Vikuu hapa nchini, Dr. Kukuberwa Katuzi. Karibu sana.
Asante.
Habari za wakati huu?
Salama tu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Haya ni maonyesho ya 15 tangu mwanze shughuli hizi za kufanya maonyesho.
Ndio. Ndio.
Kwa nini mnafanya maonyesho haya?
Lengo la maonyesho ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia tunavyoyaita, ni kuwaleta pamoja wadau wa elimu ya juu. Kwa hiyo tunatengeneza jukwaa kwa ajili ya wadau mbalimbali wa elimu ya juu, hususan vyuo vikuu ambao vinatoa kuanzia shahada za kwanza. Lakini pia tunawaleta karibu pia wadau wengine ambao wanaotoa huduma zinazohusiana na elimu ya juu. Lakini lengo la pili ni kuwawezesha kwa pamoja kujitangaza na kutangaza huduma zao na zile kozi wanazotoa na mambo mengine wanayoyafanya. Lakini cha tatu ni kuwawezesha kutengeneza mahusiano, network kati yao, kwa sababu ni jukwaa pekee ambalo linawaleta wote kwa pamoja. Hatuna jukwaa lingine ambalo linawaleta wadau wote hawa kwa wakati mmoja.
Elimu, sawa sawa.
Lakini vile vile wa umma kwa ujumla kujua fursa zilizopo katika elimu ya juu nchini Tanzania.
Sawa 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 sawa. Na unapoona kadiri miaka inavyozidi kwenda mpaka mwaka huu wa 15 ambapo mnaandaa maonyesho haya, mnapofanya tathmini, mnaona ya manufaa kweli kwa
Yana manufaa makubwa sana kwa sababu kadri tunavyozidi kwenda tunaona kwamba uelewa kuhusu masuala mbalimbali ya elimu ya juu Tanzania unaendelea kuwa mzuri. Pili, uelewa miongoni mwa waombaji wale wanafunzi wa vyuo vikuu watarajiwa kuelewa nini wanatakiwa kufanya, kufanya uchaguzi sahihi na kuwa na taarifa sahihi, tunaona tunafanikiwa kiasi kikubwa sana kwa sababu changamoto zinazidi kupungua mwaka hadi mwaka.
Ni changamoto gani hizo ambazo zinapungua na nyingine ambazo zimebakia?
Changamoto kubwa ilikuwa ni uelewa mdogo miongoni mwa waombaji, kwa sababu kabla ya kuanza kuchagua program na chuo lazima uwe na taarifa sahihi. Kwa hiyo tulikuwa tunakuwa na kundi kubwa la waombaji ambao wana sifa. Mathalan wamepata division 1, lakini mpaka mwisho tuna mafunga madirisha ya udahili wanakuwa wamekosa nafasi kwa sababu ya uchaguzi mbovu. Kwa hiyo tunavyozidi kwenda tunaona kwamba uelewa unaongezeka na waombaji wengi wenye sifa wanaweza kupata nafasi za kuingia katika vyuo vya elimu ya juu.
Hivi sasa ameshafungua dirisha la udahili kwa taarifa zilizopo.
Ndio.
Ndio, limeanza lini?
Dirisha la udahili la mwaka 2020-2021 limefunguliwa tarehe 26 juzi na litakuwa wazi dirisha la kwanza kuanzia tarehe 26 mwezi wa 8 mpaka tarehe 25 mwezi wa 9. Kwa hiyo waombaji wataendelea kutuma maombi moja kwa moja kwenye vyuo ambavyo wamevichagua.
Sawa. Kuna baadhi ya wanafunzi wanakuwa na sifa lakini iweje wanakosa nafasi za kuendelea na vyuo vikuu? Tatizo nini?
Tatizo ni kama nilivyosema mwanzo Jamal, kwamba uelewa mdogo, na uelewa mdogo unatokana na kwamba vijana wetu wengi si wasomaji wazuri wa miongozo. Kwa sababu kabla ya kufungua dirisha huwa tunaandaa miongozo mbalimbali na taratibu za jinsi ya kuomba na sifa stahiki kwa kila programu.
Ndiyo.
Sasa vijana wetu wengi sio wasomaji wazuri. Kwa hiyo unakuta mtu kwa sababu anajua amepata daraja la kwanza la pili, basi anavamia tu chuo chochote, anaanza kufanya udahili, anaomba. Anaomba program mara ya kwanza anakosa. Badala ya kukaa chini kutafakari kwa nini amekosa, anarudia tena kuomba programu ile ile. Kwa hiyo unafika mpaka mwisho kabisa unakuta kijana ana ufaulu mzuri, ana sifa kwenda mahala fulani, lakini ameshindwa kwenda au amekwenda mahali ambako asikokutaka.
Ni jukumu la nani sasa kuhakikisha kwamba vijana wenye sifa, wenye uwezo, maarifa makubwa hatuwapotezi na kuwapa nafasi ya kuendelea elimu ya juu?
Jukumu la kwanza ni la tume, kwa sababu sisi ndio tunaotoa miongozo mbalimbali na tunaweka sifa na viwango vya namna gani mtu anaweza akajiunga na vyuo na sifa zipi zinatakiwa kwa program zipi. Na tunafanya hivyo kwa kuandaa miongozo, tunaandaa miongozo. Kwanza mwongozo wetu mkubwa ni kile kitabu cha udahili tunaita Admission Guidebook. Huwa tunaitoa mapema kabisa, ambayo inatoa orodha ya vyuo vyote vinaruhusiwa kudahili, lakini pia inatoa programu ambazo zinachukua wanafunzi kwa mwaka huo, lakini pia idadi ya wanafunzi wanaochukua katika kila programu. Lakini pia tunafanya elimu kwa umma. Kwa mfano kama mwaka huu tushafanya elimu kwa umma Zanzibar, tulikuwa tuna kwenye juma la elimu ya juu Zanzibar, tulikuwa pale wiki nzima, tuliweza kuona vijana mbalimbali wa Zanzibar.
Sawa sawa.
Lakini pia tumekwenda kwenye kambi zote za jeshi mwaka huu ambazo zilikuwa zimechukua wanafunzi kwa mujibu wa sheria, tumewafikia wote kabisa na tumewaelekeza kabisa, na tumekuwa na mafanikio makubwa, tumekwenda kule.
Wanafunzi wale ndio, ndio. Mmeenda mpaka kule, mnazungumza nao. Ndio.
Lakini pia tunatumia jukwaa hili sasa la maonesho kuwa pale Mnazi Mmoja kwa wiki nzima tukionana ana kwa ana na waombaji watarajiwa, na pia kwa sababu taasisi zinazodahili zitakuwa pale, na hiyo nao ni fursa kubwa.
Ni fursa, ndio.
Kwa hiyo jukumu letu sisi tunalitekeleza kwa aina hiyo. Lakini pia njia nyingine tunatumia ni vyombo vya habari, ndio maana leo niko hapa, kesho
Na wanakuwaga na mwitiko mkubwa wa kujitokeza katika kufika kwenye maonyesho.
maonesho sana, mwitikio ni mkubwa sana. Kwa sababu kwa mfano ndio maana tunatumia viwanja vya Mnazi Mmoja ambavyo ni rahisi sana kufikika na hamna kiingilio. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anajisikia kuja anaruhusiwa kuja wakati wowote. Tunakuwa wazi kuanzia saa 2:30 mpaka saa 12 jioni. Lakini jukumu la pili ni la waombaji wenyewe. Kwa sababu tukishaandaa miongozo, tunatarajia basi ile miongozo itumike. Tunapokuwa na vipindi kama hivi tunategemea wasikilizaji wetu ambao ni wadau watakuwa macho yao yako kwetu kusikiliza nini tunawaambia.
Ndio.
Kwa hiyo ni jukumu pia la waombaji kujua nini anataka, kutafuta taarifa sahihi kupitia tovuti ya tume au kuja moja kwa moja tume, kufuatilia vyombo vya habari. Lakini pia jukumu la tatu pia ni la taasisi zenyewe, kwa sababu taasisi wale waombaji ni wateja wao moja kwa moja. Kwa hiyo tunataraji kwamba nao wanatekeleza jukumu lao kwa upande wao kwa kutangaza zile programu wanazotoa na nafasi zilizopo ndani ya vyuo vyao na umma wa Tanzania kwa ujumla.
Na umma wa Tanzania. Hongereni kwa hatua hiyo.
Asante sana. Asante.
Lakini unazungumziaje ongezeko la vyuo vikuu hapa nchini, mkiwa nyinyi ndio wasimamizi wa vyuo vikuu hivi?
Kwa siku za karibuni hatujawa na ongezeko la vyuo. Hatuna vyuo vipya vilivyoongezeka, ila tuna programu ambazo zimeongezeka kwa baadhi ya vyuo. Kuna programu nyingi nyingi tu zimeongezeka. Kwa mfano mwaka huu tunategemea jumla ya programu 645 zitadahili wanafunzi. Na tuna sio mpya mpya na za zamani, lakini ni nyingi hizo.
Programu mpya hiyo.
Alafu tunataraji taasisi 75 zitadahili wanafunzi katika bachelor's degree. Kwa hiyo pamoja na kutokuongezeka kwa vyuo, kuna ongezeko la programu ndani ya baadhi ya vyuo. Kwa hiyo tunadhani kwamba kila mwombaji ambaye ana sifa hawezi kukosa nafasi mwaka huu. Kwa sababu nafasi zimeongezeka.
Nafasi zimeongezeka.
Ndio.
Sawa sawa. Na hali yenyewe ya taasisi hizo za pamoja na vyuo vikuu ikoje katika ule udhibiti wa kutoa ubora wa elimu?
Sisi tunathibiti ubora, hatudhibiti ubora. Kuna tofauti kati ya kudhibiti ubora na kuthibiti ubora.
Na hizo ni kauli mbili tofauti.
Kudhibiti ubora ni quality control.
Ndio.
Kudhibiti ubora ni quality assurance.
Quality assurance, okay.
Kwa hiyo sisi tunathibiti ubora. Na hii kazi tunaifanya ni kazi endelevu. Kila wakati tunahakikisha kwamba mambo yako sawa. Kwa hiyo tunasema kabisa, yani kwa uhakika kwa taasisi tulizobaki nazo sasa hivi kwamba hali ni nzuri, hali imeendelea kuboreka kwa kutizama miundombinu ya kujifunza na kujifunzia, majengo, lakini pia sifa za wahadhiri na viongozi wa vyuo zimekaa sawa, programu zao pia nao zimekaa sawa. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna maendeleo chanya kwenye swala zima la ubora katika elimu inayotolewa na vyuo vikuu nchini Tanzania.
Lakini hali yetu ya elimu katika vyuo vyetu vikuu ikoje?
Kama nilivyosema, kama unajua kama miundombinu imeboreka, walimu wako safi, uongozi uko safi, mazingira yameboreka, naweza nikasema kwamba tunakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri kwa sababu Pia eneo lingine ambalo tunalifanyia kazi, iwapo tunaona kuna mapungufu ambayo yanaweza akaathiri elimu inayotolewa ndani ya vyuo, huwa tunashauri chuo kisitishe hizo program kwanza kwa muda ili waweze kujipanga kuhakikisha kwamba kile kinachotoka kina ubora ambao unatakiwa kitaifa, kikanda na kimataifa.
Ndiyo. Na kuna baadhi ya vyuo nafikiri mwanzoni mwa mwaka huu vilikuwa vilishindwa kutimiza vigezo na masharti, na vyenyewe tayari hivi sasa vimeweza kukidhi vile vigezo vyenu, mmevifungulia kuendelea na programu zao.
Kuna baadhi ya vyuo ambavyo vilikuwa vimesitishiwa udahili miaka ya nyuma, mathalan mwaka 2017, vingi vimerudi, ingawa vingine havijarudi na programu zake zote.
Sawa.
Zile ambazo tumezikagua tukaridhika kwamba ziko vizuri, vyuo vinaendelea. Na tumeendelea kuruhusu program nyingi zaidi ziendelee, lakini kuna vichache ambao wameshindwa kwenda na matakwa ya viwango, hivyo bado kidogo tumevipumzisha ili viendelee kujipanga.
Sawa. Huyu ni Dr. Kukuberwa, tukiwa naye hapa tukizungumzia maonyesho ya 15 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yanayoanza mwishoni mwa mwezi huu tarehe 31 na yatamalizika tarehe 5. Ni maonyesho ya 15 tangu kuanza kwake mwaka 2005. Dr. Kukuberwa Katunzi, mkurugenzi wa uratibu na udahili na utunzaji wa kanzidata kutoka Tume ya Vyuo Vikuu. Tuko naye hapa tukizungumzia masuala ya elimu yetu na hali kadhalika hivyo vyuo vikuu. Kuhusiana na sera ya viwanda, tunajua serikali ya awamu ya 5 ipo katika hii sera ya viwanda. Elimu yetu inahusiana vipi na sera hii ya viwanda, na nyinyi ndio wasimamizi wakuu?
Moja ya jukumu la msingi la Tume ya Vyuo Vikuu ni kutoa ithibati ya programu zinazofundishwa ndani ya vyuo. Na kwenye ithibati kuna makundi mawili. Kuna ithibati ya programu mpya. Kwenye swala la programu mpya tunavishauri sana vyuo kuja na programu ambazo zinaendana na dhima ya kitaifa ya kwenda kwenye uchumi wa kati wa viwanda.
Sawa.
Lakini Tupo kwenye uchumi wa kati.
Tayari tupo kwenye uchumi wa kati.
Kwa hiyo wanapoleta program tunahakiki na kuhakikisha kwamba at least zinaendana na ile dhima ya kitaifa. Lakini kwenye hatua nyingine ni huwa program zinahuishwa baada ya muda fulani. Ikishafikia muda fulani inabidi ihuishwe iendane na yanayoendelea katika jamii.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wanapoleta zile program ambazo zimehuishwa, huwa tunatizama tuhakikisha kwamba zinaendana na muktadha mzima wa dhima ya kitaifa.
Na hali Sawa sawa.
Kwa hiyo tunahakikisha zile program ambazo zinataraji kufundishwa ndani ya vyuo basi zimebeba ile dhima ya kitaifa ya kujenga vijana ambao watahitimu wakiwa na stadi zinazoweza kuisaidia nchi katika kuelekea uchumi wa viwanda.
Sawa. Unaona kuna kuwepo na mijadala wakati mwingine kuhusiana na elimu yetu ya vyuo vikuu, na hasa kwa vijana ambao wanaohitimu wakati mwingine wameshindwa kuendana na hawa watu wa sekta binafsi wamekuwa wakilalamika kwamba wakati mwingine hawaendani na mahitaji ya soko la ajira.
Hilo nachelea kulizungumzia kwa sababu sijafanya utafiti, sijalitafiti, lakini kama nilivyosema awali kwamba tunapotoa idhini ya programu kuanza kufundishwa, tunahakikisha basi imeshirikisha wadau, kwa sababu katika hatua za kutengeneza programu tuna takwa ambalo linahitaji chuo husika kufanya kama kautafiti na kuhusisha wadau kwamba ile programu baada ya wahitimu kutoka wanakwenda kwenye soko lipi. Kwa hiyo tunahakika kabisa katika vigezo vyetu vya kabla ya kupitisha programu, ile programu ionyeshe wazi kwamba imehusisha wadau husika. Wadau husika wanaweza kuwa ni wale walaji wa wahitimu wetu, yani soko, lakini waajiri na wataalam mbalimbali wa sekta mbalimbali. Kwa hiyo kama hiyo imekidhi, tunaamini kwamba imechukua mawazo ya wadau na hawa watakaotoka basi wana sifa stahiki za kwenda kuajirika.
Sawa. Tunamalizia malizia na baadaye nitakupa nafasi ya mwisho kuhusiana na kusisitiza juu ya maonyesho haya. TCU mmekuwa mkisisitiza sana na mkitilia mkazo kuhusiana na masuala ya ufundishaji na ubora wa elimu. Vipi kuhusiana na kusisitiza kuhusiana na research pamoja na Katika vyuo vikuu? Utafiti pamoja na ile consultation.
Labda ni kurudishe nyuma kidogo. Majukumu ya tume yamegawanyika katika sehemu tatu. Jukumu kubwa la kwanza la tume ni kudhibiti ubora. Hiyo kama nilivyosema ni udhibiti wa ubora, lakini jukumu la pili la tume ni kuvijengea uwezo vyuo.
Sawa.
Tunaposema kujenga uwezo ni kujenga uwezo katika maeneo makubwa ambayo vyuo vikuu vimejikita, yani kufundisha, kufanya tafiti na kutoa huduma kwa jamii au consultants. Kwa hiyo sisi kama tume tunahakikisha kwamba haya maeneo tumewajengea uwezo vyuo kuweza kufanya kile ambacho wanatakiwa kukifanya. Kwa hiyo mchango wetu mkubwa ni kujenga uwezo, lakini pia kutengeneza miongozo ambayo inasimamia hizi kazi tatu za vyuo vikuu, yani ufundishaji, utafiti na consultants.
Utafiti, consultant.
Kwa hiyo tuna miongozo, kwa mfano tumetoa mwongozo mwaka jana, mwongozo mpya ambao umeuishwa, ambao unagusa kila eneo ambalo linajikita kwenye kazi za vyuo vikuu. Kwa namna hiyo tunachagiza vyuo vifanye utafiti, vifundishe na vifanye consultants kwa kutumia miongozo ambayo tumeiandaa. Lakini vile vile tunatoa pia mwongozo kuhusiana na jinsi ambavyo wahadhiri wanaweza kupandishwa vyeo kupitia machapisho na kazi wanazozifanya. Kwa hiyo tume anakuwa pale kama overseer, lakini si kwenda kufanya utafiti yeye kama utafiti, lakini kuchagiza vyuo vile vifanye kile ambacho kinatakiwa kufanya.
Vifanye tafiti.
Yani ile tunasema kwa lugha ya kigeni core business, kwa kupitia miongozo mbalimbali na kuvijengea uwezo kupitia warsha, semina na vitu kama hivyo.
Sawa, tunamalizia malizia. Vyuo vyetu mara nyingi vimejikita katika maeneo hayo matatu kama ulivyosema. Lakini eneo la uzalishaji vipi ili kufanya vyuo hivi vijiingizie mapato?
Mwongozo wetu unatamka wazi kwamba ili chuo kiweze kuwa chuo lazima kiwe na vyanzo vya mapato. Tunategemea kisitegemee zaidi ada.
Ada kwa
Tunasema at least 75% ikuwa na vyanzo mbalimbali ambavyo vinaisaidia chuo kusimama.
vya mapato.
Na moja ya takwa ni kwamba vyuo vyote huwa vinatakiwa kuwasilisha taarifa za kifedha kwa mwaka ambazo zimeshapitiwa na wakaguzi ili kuiridhisha tume kwamba hivi vyuo vinaweza vikajiendesha bila kuwa na mushkeli hapa katikati. Kwa hiyo miongozo ipo na matakwa ya kisheria yanatutaka kwamba mara kwa mara huwa tuweze kuangalia uwezo wa kifedha wa vyuo, ikiwemo kujiridhisha kwamba wana vyanzo mbalimbali vinavyoweza kuwapatia mapato ya kuendesha vyuo bila matatizo.
Sawa. Tunaenda kwenye maonyesho ya 15. Shule yenyewe itakuwaje? Hebu tupe mandhari na jiografia ya kumvuta mwanafunzi aweze kufika hapo katika maonyesho ya 15 ya vyuo vikuu.
Asante jamaa. Maonesho yataanza rasmi tarehe 31 siku ya Jumatatu kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja, na kama mnavyofahamu jiografia Mnazi Mmoja ni sehemu ambayo inafikika kwa urahisi. Nimesema kwamba hakutakuwa na kiingilio, kwa hiyo mtu yote ambaye ni mdau wa elimu ya juu anaruhusiwa kufika. Tutakuwa pale wazi kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 12 jioni kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi.
Sawa sawa.
Kivutio kikubwa ni kwamba zile taasisi zote ambazo zinatarajia kupokea wanafunzi wa shahada za awali zitakuwa pale live na zitaweza kufanya udahili pale pale. Kwa wale wanafunzi ambao bado hawajaanza kufanya udahili watapata nafasi ya kufanya udahili moja kwa moja, kwa sababu wataonana moja kwa moja na taasisi zao ambazo wanazipenda. Lakini kingine kikubwa, tutakuwa na wadau wengine ambao sio taasisi za elimu ya juu kama bodi ya mikopo, NACTE, Baraza la Ufundi, elimu ya ufundi, NECTA nao watakuwepo.
Ndio.
Kutakuwa na wenzetu wa NIDA ambao watakuwa wanatoa huduma pia za kupata vitambulisho kwa vijana wetu ambao wanatarajia kujiunga na vyuo vikuu. Kwa hiyo tutakuwa na wadau wengi tu. Tutakuwa na wadau wengine wale wa mawakala ambao wanashughulika na kuwasaidia vijana kwenda nchi za nje. Kumbuka wale tumewasajili na tunawatambua, kwa nao watakuwepo pale. Kwa wale ambao wanahitaji labda kujua fursa ambazo ziko nje ya nchi, nao watakuwepo. Kwa hiyo nadhani tumeweka jukwaa kubwa sana kwa ajili ya watu wote wanaohusika na huduma za vyuo vikuu.
Sawa sawa. Sawa, na kushukuru sana Dr. Kukuberwa Katunzi, mkurugenzi wa uratibu wa udahili na utunzaji wa kazi data kutoka Tume ya Vyuo Vikuu. Nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana. Shukrani.
Asante na mtazamaji kwa kushiriki mjadala huu wa aina yake, na tumejifunza mengi. Mimi ni Jamal Hashim na kushukuru. Mrisho Senga atakuja hapa kwa ajili ya burudani, nami baadaye nitarejea kwa ajili ya michezo. Asante sana kwa muda wako.